So we have to do an emergency CS. I get really emotional because I'm like, do people understand that children come from God? Life comes from God. Like, so nikaenda, mtu akapelekwa ICU, mi nikapelekwa kwa room after, of course, the surgery. For 2 or 3 days, I didn't see my son. I was afraid of kumuona alafu aende, because the previous one has gone.
Alafu
You remember I lost a previous pregnancy and Wambo, it was almost, hata Wambo nilizaa na CS emergency pia. So I was like, you know what, this drama. So nikiwa kwa room nikaambia tu God, like, I don't want to attach and then aende, staki, already nisha lose, so it's okay. Juu nilikuwa tu na hopelessness, unajua. So nurse tu mmoja akaniongelesha, akaniambia, "Mambo, Mama Wambo, the God you serve, the God you serve, go by faith, shika mtoi mnyonyeshe." So nikaenda hapo nikapata mtoi wangu amejaa, sinaitwangoje nini, I think we've ever posted, alafu amemweka food na pipe. As in, I was like, wow. But nikaambia God, at least hajadie, yuko. So tukaanzanga tu kuwa na yeye, tukaendelea hivyo, nikaendelea kumnyonyesha, and then now kakakuwa poa, kakatolewa kwa, after a few days kakatolewa kwa nini, kwa incubator, kakaletwa kwa room. Sasa problem ikakuwa mimi.
Oh.
Mi pressure yangu bado Haishuki.
Haishuki.
So the baby has been discharged, but the mother has not been discharged. So when I was finally okay, tukadischargiwa. So when we were leaving the hospital, tumeingia gari tunatoka, do you know I was almost hit by a lorry? Side ile nimekaa na mtoi.
Kwa gari gani?
Mo alikuwa amekaa na gari ya beshte yake. As in, si unaona tunatoka kwa gari, tunatoka kwa, si nime survive all that.
Yes.
Tumetoka kwa nini, kwa hosi, tuna join main road.
Mo ana drive.
Eh.
Wewe umebeba mtoi hapa.
Eh, ami niko nyuma.
Oh, umekaa back, left.
back Left. Sasa hiyo kiti ya back left, lori ikigonga igonge hapo. Mo alitoka kwa gari, alipiga huyo mtu mabari. Kisa na maana he's drunk.
Oh, the driver of the lorry was drunk.
Mo alimtoa through the window. Wow. Alimtandika.
Mo ako zile wewe huoni, wewe tumetoka huku.
Yani, Mo could not, he was like, how wife yangu tumefight wife yangu atoke hosi, alafu na mtoi, alafu tunatoka. Mo alimtoa, yani watu walimshika.
Aligonga hii gari kuigonga.
As it was almost, yani Mo aliswerve.
Oh, which angeswerve ingekuwa.
Yeah. Mo aliswerve. Mo nilimwambia tu babe, babe, alitoka, alizima gari. Alafu huyo msee alistuka, unajua, alafu anakaa tu drunk. Mo alimtoa through the window, alimtandika.
Lipigwa akakuwa sober. Pombe ikaisha.
Eh, akakuwa sober mpaka huyo mtu alienda on his knees akasema pole.
Pole boss.
Pole. Hata mimi nina bibi na watoto, pole.
Sitawahi. We. Of which if Mo did not swerve, would have been back to the hospital again.
Because you know what, yeah, because yeah, and then I was like, and then my pastor told me, you and that baby have a big destiny. Because mbona unatafutiliwa mpaka kutoka kwa hospitali?
Man.
So I went home and things were okay. Junior akaendelea akakua. And now when I look at my son, at some point I thought he will never speak or walk. So the day he walked,
Miracle. See God.
because of the issues alikuwa nayo, I thought I didn't have high expectations with Junior because amezaliwa na mashida mob.
Yeah.
So the day he walked, it was on his birthday. Wow.
Oh, he walked on his birthday.
Yeah.
Oh, wow. Okay.
And that was a gift for me. And then the day he talked,
Ehe. Another one.
wow. You know, most women think mtoto kuongea ni kawaida. You know, he took time before his speech developed.
Yeah.
So the day he talked, wow.
Kumbe alikuwa anawapima tu.
Hata sahi speech yake si completely like fluent for his age, but I'm grateful.
Fluent. But kizungu wale watoto wanapiga.
But as in, si fluent kabisa for his age, but I'm so grateful because, and I was watching another video online and an autistic mom, for the first time, mtoto wake aliongea for 7 years, for the first time, the mom cried on video. I can understand her.
Yeah.
As in, let me tell you women, you take a lot of things for granted. Kuna mama anangoja tu mtoto aongee.
As in, I was just telling God atembee, akatembea. Na hata akitembea alikuwa mguu zake ziko bado hazina nguvu. Hata alikuwa nakanga sort of marasmus because of those hizo mashida mingi. But I was like, it's okay. It's okay. It's okay. Mo mpaka alikuwa anampeleka kwa specialists, wanamwambia it's okay, mguu zitafanya nini? Zita, because even him he was worried, like akaambiwa don't worry, zitakuwa tu na nguvu after some time. Huyu ni mtoto amezaliwa na mashida mingi. Then even his speech delayed, speech yake ni delay. So of course as parents we are like, oi, but me I was like, it's okay, ako alive, like expect, I won't have too much expectation. He actually talked. And that's why mi naambia tu wasee like Obinna, hata saa ingine inaweza kakuwa nimesota sina do, but utapata niko stressed juu ya do, juu zile vitu God ameniduia. Money is not everything. Like God ashanige life. Yani nakumbuka 20, was it September 29th nikilose mtoi wangu, now the fourth pregnancy, nililose pregnancy ya 5 months.
Oh, there was a fourth one.
Yeah.
After Junior.
Yeah. Nililose ingine mtoto akiwa na 5 months.
But let me ask. Forgive me for asking this.
Yeah.
Wambo ilikuwa kimungumungu.
Yeah.
You lost the second pregnancy.
Yeah.
Then Junior ikakuwa kimungumungu na hizo vitu zote umepitia.
Yeah.
You went again try and get pregnant for the fourth time.
Yeah. Because I wanted 3 kids.
Okay.
I wanted 3.
Okay.
So the third one, the pregnancy, by the way, was not as bad as your junior.
Okay.
So I thought we are smooth sailing. So towards the fourth month ikianza ndio ikaanza kuleta manoma. But the first 3 months haikuwa noma. So one day nikasikia, ai, sisikii mtoi.
5 months. Okay.
Kwenda hosi nikaambia Ray, brother Moa nikimbize hosi. Akanikimbiza hosi, tukapiga scan. Tukatafuta sound,
Kuna.
heartbeat. Tukatafuta heartbeat, tukatafuta heartbeat, tukatafuta heartbeat. So akaangalia kwa scan akasema, oh my God. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia nothing, nothing, nothing. So akatoka akarudi tena na another person. Wakaangalia hiyo kitu tena. Then akaniambia ngojea daktari. So nikapelekwa kwa room, daktari akaanza kunicounsel. Hey, nikauliza daktari ni nini? Akaniambia mtoto alikufa 2 to 3 days ago. There's nothing we can do. And now the problem is your life is in danger. Nikauliza daktari unamaanisha nini? Akaniambia pressure yako iko juu sana na haishuki. So we have to do an emergency CS or we lose you. Tutoe huyo mtoto, kwa sababu aliniambia the dead fetus ndio ina affect mwili. Sa ina shoot hiyo pressure juu. So akaniambia shida si mtoe kudai, shida ni wewe mama wangu. Nikamwambia unamaanisha? Na akaniambia hiyo operation ni 50-50. 50-50. Unaweza toka, unaweza kosa cause pressure yako is not conducive for an operation.
For an operation.
Na tukiendelea ukikaa na hii pressure, we are afraid of for your organs.
It's even worse. Oh, by the way, some organs can start failing now.
Yeah. Nikaambia huyo daktari haina noma, but lazima niende home. Kaniuliza what do you mean?
Fanya.
Kaambia lazima niende home. Kaambia lazima niongee na God wangu. Siingii hiyo surgery bila sijaongea na God nikiwa na watoi wangu. Nataka kuongea na God nikiwa na watoi wangu in the same room. So daktari akaniambia it is illegal for me to release you. Nikamwambia you have not released me, I have escaped. Because ananiambia it's illegal for medical practitioners to release a patient in such a state.
State, yeah.
Nikamwambia you have not released me, I've gone. I don't want to, nimetoka mimi mwenyewe ndo nimeenda. Akaniambia, "Mama Wambo, we don't advise." Nikasema, "I know you don't advise." Akaniambia, "Sign a paper ile mimi ndo nimejitoa kwa hospitali with such a condition. Nikasign, nikasema, "Let me go home. I need to talk to God." Nikaenda home, nikaambia Mo, "Silali na wewe leo." Hata sikuambia Mo nini happen, nikamwambia tu ni kubaya. Then akaniambia, "Ni nini?" Nikamwambia, "Babe, mtu huyo amedie." Sikumwambia mimi naenda kudie. As in chances naweza die. Nilimwambia tu mtu huyo amedie. Sasa akienda kuniambia tuongee, nikamwambia, nikaingia room ya Wambo, nikaeka Junior, nikaingia kwa kitanda ya Wambo, nikaeka Junior hii side, Wambo hii side. The whole night sikulala, nilishinda nikipray. Nikaambia God, "God, sawa mtu udem ameenda," kalikuwa kadem, dem ameenda, sijakataa. "But God, usikubali niishie because of these two kids. Hawa watoi ni wadogo." Junior I think alikuwa hata hajafika 3, hajafika, alikuwa 3 years, hajafika hata 3. Nikaambia God, "Junior is not even 3. Wambo is about 6 years. God, siwezi acha hawa watoi." So nikapray God. Of course me, I talk to God. People think I'm mad, but I talk to God. God akaniuliza, "Why should I preserve your life, Linet?" Nikamwambia, "For the sake of my two children." Akaniambia, "But that's selfish. That is Why should I preserve?"
Akakuuliza. Aje.
God speaks. Obinna, the reason you don't hear God is because you are not conversant to his voice, because you don't feed in the word. He always speaks. But because you don't feed the word of God, you've not built your spirit man to be sensitive to him. You have built your flesh. The Bible in the book of Romans says we should not be governed by the flesh, but we should be governed by the spirit. So when you feed your spirit man with the word of God and with a sanctified life and with prayers, your spirit man is the true you. And your spirit man came from God. And they speak. The spirit of God and your spirit man speak.